Mambo yametuendea ovyo zaidi ya vibaya. Ya, mambo yametuendea kushoto bwana. Baada ya kwenda kulia akaenda kushoto. Mambo ndo hivyo yameenda.
Sijakuzoea hivi bwana, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wana vibe na mizuka kweli kweli, lakini leo umepoa,
Kilichotukuta jana lazima tupoe kwa sababu jana, yani jana zaidi ya zaidi haijai kutukuta kiukweli. Yani tuseme kwamba tumefukua mashimo tukaenda kufukia wenyewe. Yani tumejizika wenyewe. Mwaka jana tumejichimbia kaburi hivyo hivyo tukajizika wenyewe. Mwaka huu tena narudi yale yale, tumejichimbia kaburi tukajizika sio wenyewe. Yaani kikubwa maiti imepotea, alafu mwisho wa siku tukajizika sio wenyewe. Baada ya kuishiwa mipango.
umeishiwa mipango, umejizika mwenyewe, mipango imeisha.
Ya tumeishiwa mipango. Imeisha kwa sababu wewe unataka, yani unaenda kwa EF ambaye ametuzika mwaka jana. Ametuzika mwaka jana na zaidi ya kutuzika, yani katudhalilisha na zaidi ya kutudhalilisha. Sasa tu tukasema kwamba katuonea kwa sababu ni timu ndogo kwa Yanga, unaona. Alafu na msimu unaudia vile inakuwa ni changamoto sana, lazima utuumize mashabiki kama sisi ambao tunaipenda Yanga. Kwa kweli tunaumia sana hadi sasa hivi nafsi haijatulia.
Hivi ukiangalia kwa Yanga ile ambayo imecheza na Ihefu, unadhani Yanga ilifeli wapi hasa katika mchezo dhidi ya Ihefu?
Yanga ilipofeli, Yanga imefeli pakubwa sana na zaidi ya kufeli kwa sababu wewe unajua kabisa EF mwaka jana katufunga na zaidi ya kutufunga katudhalilisha, alafu msimu huu unaandaa kikosi cha kina Mauya. Mauya unamweka kiungo mkabaji namba kati sijui Mauya na Shwaboy unaweka, alafu mwisho wa siku pembeni unamweka na Skudu, nyuma huku unamweka na Kibwana, unamweka Moloko, unawatosha tu kina Moloko. Kikosi kile sio cha kupata matokeo mbele ya EF. EF ambaye imetudhalilisha mwaka jana. EF ana kila aina ya viungo, alafu unatuwekea Yanga ambaye haieleweki. Yanga ambaye tumezoea sisi sio Yanga kama ambayo umetuanzia jana, kikosi ambacho hakieleweki. Yanga ambaye hata mpira ukipotea hawatafuti, cha kwanza wanaanza kutazamana tu, wao tegemee. Ile sio Yanga ambayo tumezoea Gamondi, ile Yanga nahisi yani ile Yanga viongozi na zaidi ya viongozi. Mimi naamini kuna mchezo umechezewa. Yanga haichezi vile. Wewe unachezea Yanga, Yanga haieleweki. Unaona? Yaani mwisho wa siku tumekaa mabandani tunamtazama na tazama Yanga. Pressure juu juu na zaidi ya kufa. Kikosi tu hakieleweki. Tumeona kikosi tu mshambuliaji kina Skudu, ovyo tofauti. Uwezo kawaingiza kina Skudu. Skudu sio mtu wa kuforce matokeo. Yanga imeshinda goli 10, 20 ndo namuingiza Skudu akapanda juu ya mpira telezi. Ila Yanga hajapata goli yoyote. Unatuingizia kina Skudu. Eti kiungo mkabaji unamweka Zadi Mauya. Mauya Yanga ya Nabi alikuwa anaingia dakika 89 huko, anaingia au dakika 90. Kiukweli ametumiza, sio Yanga ambayo tumezoea. Yanga haiwezi kacheza hivi. Kiukweli tumeumia. Yanga ndio imebaki, Yanga yote ndio ilibaki nje, ila kopi ya Yanga ndio ilianza jana.
Lakini Yanga si ina kikosi kipana, yoyote atakayeingia ni tishio.
Sawa, Yanga ina kikosi kipana, ila sio kwa kuanzisha kikosi kama kile, unaona. Sio kikosi cha kwanza kwa sababu Yanga ina kikosi kipana. Yaani ambayo ni kikosi chote umekiweka nje. Unatokea kikosi ambacho hakieleweki kabisa. Vile vikosi vya viongozi sio kikosi cha Gamondi. Lesi pale Gamondi alitaka ingize kikosi chake wakasema achana nao. Unaona, kwa sababu umejua kabisa wangempa ratiba kwamba watu mwaka jana wametudhalilisha zaidi ya kutudhalilisha. Wametuharibia ratiba yetu, tutaka tuweke rekodi, hamna mtu yote duniani ambaye amefikisha. Unaona? Nani Nabia alizarau ile mechi mara kwanza naye mwaka jana, sio kina Mwamnyeto kina nani akaacha nje akasema anzeni. Wakatubutua kweli, wakatudhalilisha karibu rekodi yetu. Na msimu huu ingebidi wamwambie kocha kwamba hii timu imetuharibia ratiba mwaka jana kuweka rekodi kubwa, kutokufungwa. Unaona, Tanzania na ndani ya Afrika, tuseme duniani kote. Alafu msimu huu anamwacha kwa sababu uwezo kumlaumu Gamondi. Gamondi bado hajajua ukali wa EF, unaona. Leo anasingizia kwamba eti tulikuwa tunaweka kwamba wapate uzoefu baadhi ya wachezaji uwanjani, kwa sababu ule uwanja uwezo kusema kwamba wapata uzoefu. Ule uwanja ni sawa ambao tunatumia Victown, uwanja mazoezi. Kwa hauna tofauti yoyote na Victown. Kwa hiyo kituambia kwamba wapate uzoefu, kwamba eti wapate uzoefu nani viwanja vya mikoani itakuwa uongo. Mimi nawapinga hadi leo. Tumeumia kwa kweli. Yanga ile sio Yanga ambayo tumezoea sisi. Umeiacha Yanga kina Aziz Ki yote umeiacha nje. Unaingiza Yanga. Kiukweli ni
Lawama zako wewe unazitupia kwa nani? Kwa Yanga hile ambayo unaona imefungwa na Ihefu.
ile lawama yote ni kwa viongozi tu. Huwezi kumlaumu Gamondi. Gamondi ni mtu ambaye anapenda matokeo muda wote, hata akifunga goli 3 haliziki, haliziki kabisa. Alafu hilo ni upangaji wa viongozi, hajapanga Gamondi. Mimi siamini, mimi nalipinga hadi leo. Hawezi Gamondi hawezi kaanda kikosi kama kile. Yaani ufikie side Max Nzengeli, sijui akina Aziz Ki, kina Aucho. Yaani kikosi kizima chote kipo nje. Alafu wanamuingiza tu mtu ambaye anajitambua kidogo. Yaani tuseme sio anajitambua, ambaye mtu anajitambua leo kaingia ndani ni Kokome na Moloko pale.
Na Shwaboy, lakini wengine wote walioacha tu wanalukaluka tu ndani, ametutia hasira kiukweli. Wewe unategemea tu kamfunge HF forward ambayo ni wa kusumbua mbele ni Skudu. Skudu sio mimi namvua koti kabisa. Sio mtu eti kusema kwamba tupatie matokeo. Ndani ya dakika 80 90 ndio muingize Skudu. Hilo akae akijua hadi leo kocha. Ndani ya dakika 90 80 aingie Skudu wakati tumeshapata matokeo. Na Zadi Mauya kiukweli ingebidi asugue benchi hata mwaka mzima. Kwa kikosi ambacho tulichokuwa na Yanga, sasa Zadi Mauya si bora angemuingiza Mkude. Bora mngiza Zadi Mauya anamuingiza na bora wangemuingiza tu Mkude. Tungeelewa kwamba sasa hapa na wangemuingiza Mkude asingetokea matokeo kama yale. Lakini unamuingiza Zadi Mauya, kikweli mimi nitupote kama Isungu, Mungu na Mtume Muhammad imetuma kabisa. Ile sio kikosi cha kuingiza sisi. Tumeumia, tumeumia. Yeah.
Vipi watu wanalalamika sana kuhusiana na aina ya mchezo ambao Yanga wameonyesha jana dhidi ya Ihefu. Wengine wanakuambia eti huenda wananchi mmepigwa kitu mbalali. Wananchi wengine wanalalamika wamelogwa.
Pale kulogwa ni mche mche, kulogwa ni kumeonekana kabisa. Pale kulogwa ni mche mche. Yaani kumechangia kulogwa na kikosi kibovu walichokipanga jana. Yaani vyote vimekutana sasa, na kikweli kwenye kuloga kumeita, yani kuloga kumeingia kwenye neema. Wameloga afu wameingiza kikosi ambacho kieleweki, kikosi ovyo. Kikosi ambacho yani kiukweli, kwa sababu sisi mashabiki ndo tunaumia. Huwezi ukaingiza mashabiki, unaingiza mashabiki eti unaita mashabiki. Yani sisi mashabiki ndo tunaumia. Viongozi wenyewe wamekaa pale wameshashiba hela kwenye mfuko, wewe ingiza kikosi chochote. Hawezi kaumia, sisi tunaumia. Umesikia? Sisi tunaumia, si mashabiki ambao tunanunua jezi hizi kwenda kuiangalia Yanga, tunaipenda Yanga. Jana tu, yani jana kutwa mzima, masaa mazima tunapigana tu bandani kwa sababu ya Yanga. Wametuchamba sana hadi tunaumia, wapinzani hadi wametuzorola, nzidi kuzorola, matusi, manyanyaso kibao. Wametuongelea mbovu kwa sababu ya Yanga tu. Tumeenda pale ili tukalipe kisasi, tuamini kwamba leo HF atakula zaidi ya 8-6. Unaona? Mwisho wa siku tukiangalia kwenye ratiba eti nani Skudu, nani Zadi Mauya, sijui Kibwana. Yaani unakuta wameingiza vikosi, mimi nikaona hapa sasa pengine wataenda kufunga goli moja kipindi cha kwanza, cha pili watakaoingia tupate hata goli 10 6 kawaida, kwa sababu si mwaka jana ametudhalilisha. Alafu msimu huu ndo amerudia vile vile mwaka jana. Yaani tibua tofauti, yani ndo tuangalie mambo ya togwa togwa tofauti, wameshatumiza haki ya Mungu. Yaani na hapa hapa na hapa. Ile Yanga ya jana sio Yanga kiukweli. Yanga ikipoteza mpira wanatazamana tu hivi. Wewe cheza mpira wanatazamana, sisi mashabiki tunaumia bandani, tunaumia. Kwa sababu sisi
Sasa mwananchi, wewe mechi moja hivi wakati mlikuwa mnaisema Simba anacheza mpira mbovu, vipi wenzio Simba nao wasemaje?
Simba sawa anacheza mpira mbovu, kwa sababu Simba unapomwambia mtu kwamba mpira mbovu, kwa sababu Simba kashapata pa kujishikia. Unaona, sawa mpira mbovu, lakini anabutua butua hivyo hivyo, anabutua. Simba sio kuteni kubutua butua, anabutua butua hivyo hivyo, anapata matokeo kiukweli, anapambana. Na nani huyu nani Robertinho, hata kama yeye mechi zake zote anaanzisha wachezaji wake wale wale, hata kama wabovu wale wanaanzisha, hamna cha kumpumzisha mtu, unaona. Kama mbovu kaa benchi, unaona. Ndo kocha anavyotakiwa, hamna cha kupumzika, kwa sababu wewe unaweka watu ambao wanapambana, mpira ukipotea ndani ya dakika mbili wameshapata mpira, tunaenda kufanya mashambulizi. Ndio Yanga tumezoea. Mwisho wa siku natuingizia Yanga ambayo tukipokonywa mpira cha kwanza, yani cha kwanza wanaanza tu, yani kukimbia sio kukimbia, hata wanasingizia anza kutea, wana changamoto kabisa. Yani uchawi umeingia kwenye neema jana, wametuingizia Yanga ambayo haieleweki. Ili sio Yanga ambayo tunajua sisi. Yanga kwetu sisi akina Max Nzengeli pale kati napiga mwingi hadi sisi wenyewe tuna enjoy, tunasikia ya sawa. Sisi tumeona kama juzi ile mechi iliyopita ya Namungo, unaona kiukweli ile ndio Yanga tunawataka sisi. Namungo kaja kupambana kweli, lakini Yanga imepiga mpira hadi tunaenjoy, hata tumepata tokeo goli moja. Sisi Yanga tuna haja kupata goli moja, lakini safari tulilizika kwa mpira alitupiga Yanga. Ukienda kwa Max Nzengeli Aziz Ki, una enjoy kabisa, tukapata goli moja tuka enjoy. Unaona, sio natuingizia kikosi ambacho kieleweki. Pasi zikipigwa nane wameshatuchukulia, wanatushambulia mwanzo mwisho. Unaona kabisa watu wanatuforsia viungo. Unaona kiukweli wamepambana sana, wametupiga tikitaka na zaidi ya tikitaka. Ile mashula komfu wametubutua kiukweli. Sema sisi mashabiki tumeumia, sio kwa mpira wale kuchezea. Wakirudia vile kucheza tena kucheza kule, haki ya Mungu atatuua mabandani. Na zaidi ya kutuua sio kwa mpira wao wanatuchezea. Unaona kikosi cha kina Zadi Mauya, Zadi Mauya si mtu wa kukaa benchi. Mbona ungemuingiza Mkude? Yeah, sio namuingiza yetu, namuingiza Zadi Mauya, ovyo tofauti. Watatua sisi mashabiki mabandani tunaumia. Tunaumia. Tunaumia kina zaidi ya kuumia, tunaumia. Hata tungefungwa hapa Chamazi tungeumia kiukweli. Sio Yanga kama tumezoea. Yanga kwetu sisi ni timu bora Tanzania na wenyewe wanajua pinzani. Ila sasa kwa uchezo wa jana, Haki ya Mungu anatumiza sana Simba mbovu, lakini wanapambana. Naamini mechi ya tarehe 5 watapambana, watapambana, watapambana washinde. Sasa tumeshajua mtu kashapoteza na watashinda kweli, watajipigia. Ya, hawataweka kikosi ambacho kieleweki kwenye ligi kuu. Miaka yote wanapoteza watakuwa wanapambana. Sababu wameshajua huku ovyo ovyo, lakini watapambana ili tu watoboe. Sasa wameshajua tumepoteza pointi 3 ni kubwa, pointi 3 yani sawa umepoteza, tuseme sijui umepoteza milioni ngapi. Kwa sababu mwenzio akikuzidi pointi 3 ni ndefu hizo, na zaidi ya ndefu mbili tu ni nyingi. Alafu unaenda kwa EF unafanya masiala. Tukifanya mechi 3 hamna cha ubingwa hapa, tutavunja ile. Sisi ni yetu tufikishe mara 30 timu ya kwanza Tanzania toke imeumbwa.
Ubingwa unauona kweli mwaka
Ubingwa kama wakicheza sasa hivi kikosi kama hiki, ubingwa changamoto, ubingwa changamoto. Ila sasa hii Yanga iliyocheza jana waiache, tutachukua makombe hata zaidi ya 800. Sisi tunataka Yanga jana waiache.
ile iliyofungwa jana.
Icheze Yanga ya icheze Yanga ya Gamondi. Ikicheza Yanga ya Gamondi ubingwa mara sasa na 800, mara sasa na 1000 ni uhakika. Ukifanya masala sisi finali kimataifa inatuhusu. Wakicheza yani akiwa anachezesha Yanga ya Gamondi hivyo tutakuwa yani itakuwa inatuhusu, ubingwa inatuhusu. Finali ni uhakika, au nusu finali ni uhakika. Hata sasa unachezea Yanga, ile Yanga jana sio Yanga kiukweli, tumeumia. Jana dona lipandi hapa, dona lipandi, dona linashuka maji ashuke kwa Mungu, Yanga inatoa sisi. Maji ya pandi, yani maji baada ya kushuka na panda. Yani tunaenda nyumbani tunalala kolomeo. Yani natuchanganya tofauti. Haki ya Mungu nimeumia, sio mchezo unachezea, ni changamoto sana, tumeumia. Yani tumeumia, sio tunacheza mpira ovyo. Tumeumia sisi ndo tunapenda Yanga. Umesikia? Sisi ndo tunaipenda Yanga sababu ni changamoto sana, sisi tumeumia. Sisi tunataka Yanga Gamondi, piga matikitaka, piga mpira, mpira biliani, mpira kinaja ukwasi, una enjoy kaa tunapigwa biliani hadi mwana anasema ya, huo ndo mpira. Sio unacheza mpira ule sio biliani, ile ni kipolo cha miogo iliyopikwa. Mpira wa jana sio biliani. Tumezoea mpira biliani upo Yanga. Yaani unaona bendera ya toka jana tembea nayo, hata kama nimefungwa bado natembea nayo. Unaona, kwa sababu Yanga naipenda. Kuna wenzangu wamevua majezi kwa topolo iliyochezewa jana, imeniuma, ila mimi bado nayo. Yanga inatuumiza, lakini bado kwa Yanga imetuumiza, imetupa flash siku tatu, anataka kurudisha tena kwenye majonzi miaka iliyopita, kwa sababu sisi Yanga tumeumia sio miaka iliyopita hiyo, zaidi ya miaka 20. Unaona? Sasa wametupa furaha mechi 5 hizi, wanataka turudishe tena kwenye majonzi. Kikweli atatuumiza. Wasirudie tena tukifanya. Yaani ile kikosi cha viongozi sio kina nani, wasirudie tena. Sisi tunataka kikosi cha Gamondi mwanzo mwisho, piga mpira biliani. Sisi mpira miogo ya kuchoma ya jana tutaki. Sisi tunataka mpira biliani, mpira wa kina ya ukwasi. Ndio mpira unaotaka sisi. Sio tunatupiga mpira ambao mpira wa kuchoma miogo ya kuchoma jana tutaki. Ile wakaa kijua wasirudie tena. Kwa sababu mwisho wa siku watadharau timu mbili basi tumeshapoteza ubingwa. Kimataifa ndo changamoto sasa. Tubutue hapa hata mara 800 tuchukue makombe yote. Unaona, sio natuwekea kikosi ambacho kieleweki. Kile sio kikosi cha kuanzisha.
Bwana kuputwa mwananchi, shukrani.
Sawa sawa.
Pole sana.
Poa poa poa.